Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nyusiku za Lailatul Qadr ni katika nyusiku muhimu na tukufu na bora. Mwenyezi Mungu katika kuelezea heshima na ubora na utukufu wa usiku wa Lailatul Qadr akasema usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000 inayokadiriwa kuwa ni sawasawa na miaka 80. Katika usiku wa Lailatul Qadr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, hushuka na kuteremka malaika wakiongozana na malaika bora na mkubwa kuliko wote Jibril au zaidi ya Jibril. Lailatul Qadr ukitafsiri maana yake ni usiku wa makadirio au usiku wa bajeti. Kwa hivyo Lailatul Qadr ni usiku ambao ndani yake bajeti na makadirio ya mwanadamu ya mwaka mzima mpaka Ramadhani inayokuja yanafanyika ndani ya Lailatul Qadr. Kwa hivyo ni kitu muhimu, bora na kitukufu sana, kwa sababu ndani ya Lailatul Qadr hufanyika mambo yanayohusiana na umri na riziki na mambo ya mwanadamu ya mwaka wake mzima. Kwa hivyo ni usiku wa bajeti na usiku wa makadirio. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Inawezekana katika kupangiliwa kwa bajeti yako ndani ya Lailatul Qadr ikawa bajeti yako kuhusiana na umri kwamba ni miezi miwili baada ya Ramadhani kuisha, ni wiki moja baada ya Ramadhani kuisha, ni siku mbili baada ya Ramadhani kuisha. Utakapohuisha kukesha kulia kwa Mwenyezi Mungu Subhana, kwa kuwa yeye ni Arhamur Rahimin, sabaqat rahmatuhu ghadaba, huruma yake kwetu ni kubwa kuliko hasira yake. Kwa hivyo pengine Mwenyezi Mungu Subhana kwa huruma yake akafuta zile wiki mbili akakuwekea miaka 10, miaka 20. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Kwa hiyo hufanya analoliona ni sahihi. Kwa hivyo ni usiku wa heshima na usiku wa bajeti. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ulikuwepo kabla ya kuwepo kwetu sisi, katika nyuma zilizopita, mitume na manabii waliopita. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo ulikuwepo. Tanazzalu almalaika, Qur'ani inasema kama watu walikuwa wanafunga zamani na pakawepo na layali alqadr, ni usiku za Lailatul Qadr au usiku wa Lailatul Qadr. Qur'ani inasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika Hushuka ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Malaika wanaposhuka katika usiku wa Lailatul Qadr humshukia muwakilishi wa Mwenyezi Mungu katika zama zile. Walipokuwa na kuja malaika kipindi cha nyuma, wakimshukia muwakilishi wa Mungu katika kipindi kile. Kipindi cha Mtume Nuh, malaika wakishuka kwa Nuh. Kipindi cha Daud kwa Daud, kwa Musa kwa Musa, kwa Isa kwa Isa. Kwa hivyo malaika hushuka kwa muwakilishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zama husika. Malaika wanaposhuka, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanamshukia muwakilishi wa Mungu, na sio aksuhu, kinyume chake kwamba wanashuka kila mahala panofanyika mkesha. Kigogo kuna tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, Chanika tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, Canada tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Kwa hivyo Jibril anayeshuka Kigogo ndio huyo anayeshuka Canada, Marekani, China, Najaf al-Ashraf, Qum al-Muqaddasa. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika wanapokuja humshukia kwa kiongozi na mwakilishi wa Mungu katika ardhi. Al-Imam Sadiq alayhi salam anaulizwa, hivi mnaofahamu usiku wa Lailatul Qadr? Akasema, wa kaifa la wal malaikatu tatufu bina fiha, vipi tusiufahamu usiku wa Lailatul Qadr ile hali wanaposhuka malaika hutuzunguka sisi Ahlul Bait, hutuzunguka sisi wawakilishi wa Mungu katika ardhi.
صلى على محمد وآل محمد صلوات.
Kwa hivyo wanaposhuka malaika hushuka kwa muwakilishi wa Mungu katika ardhi. Kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wa ali, malaika wanamshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, na Mtume anaposhukiwa na malaika akapewa tunu mbalimbali kubwa za kimaana, arrahmat walfuyudat kubwa, yeye anafanya kazi za kuzigawa kwa watu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hivyo mtume anakuwa ni kitu ambacho kinachogawa, tukasema mara fulani kwamba ni adapter, inachukua nguvu kutoka kwa Mungu alafu inagawa kwa watu, kwa waja, kwa wanyama, kwa wadudu, kutokana na vipawa walivyokuwa navyo. Alipoondoka Mtume sallallahu alayhi wa ali, alikuwa ni Amirul Mu'minin Ali, nafasi yake akicheza dauru yake akifanya ya Mtume. Kwa hivyo Lailatul Qadr katika zama za al-Imamu Ali alayhi salam, malaika walikuwa wanashuka kwa Ali alayhi salam, Ali akichukua zile tunu mbalimbali na akizigawa kwa watu. Kwa hivyo ni Lailatul Qadr usiku, hakuna kuona nyota ya jaha, hakuna kuona mwanga mkali, ukijificha unakufata, ukiingia chini ya uvungu unakufata, hakuna hilo. Kwa hivyo Lailatul Qadr, usiku wa heshima, usiku wa makadirio, usiku ambao ni bora kuliko miaka 80. Amirul Mu'minin Ali, kiumbe bora mtukufu aliyekamilika baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali, kuanzia usiku wa 19 mpaka leo anaondoka duniani. Ahlul Bait alayhimus salam, al-Imamu al-Hasan, al-Imamu al-Hussein, kina Zainab wapo katika hali ngumu, hali ya kutisha, hali ya masikitiko. Amirul Mu'minin Akizungumzwa katika ndimi ya Dhirar baada ya Muawiya kumtaka Dhirar azungumze kuhusu habari za Ali. Dhirar akamwambia Muawiya, nisamehe, niache. Muawiya akamwambia la budda, na ni lazima unipe na unisimulie habari za Ali alayhi salam. Dhirar akaanza kutoa baadhi ya habari anazozifahamu kuhusu Ali, akawa anasema kana wallahi ka ahadina yudnina idha atainah wa yujibuna idha saalnah. Ali kwa ninavyomfahamu mimi, kwa hakika alikuwa ni kama mmoja wetu, ana maisha ya kawaida, lifestyle yake ni ya mtu wa kawaida, anaishi maisha ya watu wanyonge. Kana ka ahadina, alikuwa ni kama mmoja wetu, hukaa na sisi tunapokwenda kwake, lakini tunapomuita hana makuu, hana kiburi, hana kujiona al-ujbu kuwa ni amirul mu'minina, ni mtukufu baada ya Mtume. Yujibuna idha saalna, tunapomuomba kitu hutuitikia, njoo anakuja, kula na sisi anakula na sisi. Wa kana ma'a taqarrubihi ilaina wa qurbihi minna la nukallimuhu haibatan lahu, pamoja na kukaa kwetu naye, pamoja na kutukurubia na kutusogelea, kuishi pamoja naye, kukaa katika vikao vyetu, hana makuu, hana majivuno. Tulikuwa si mara kwa mara tukimuongelesha. Ni mtu ana haiba, ni mtu ana heshima kubwa, ni mtu ukimuangalia si mtu wa kuongea naye maneno ya ajabu ajabu, ni mtu ana haiba kubwa. Alikuwa Amirul Mu'minin anapokaa mahala mwenyewe akatabasam na kufurahi na watu na maskini. Alikuwa fa in tabassama fa an mithli lu'lu'il mandhum, ukitizama meno yake yalivyopangika utadhania ni lulu zilizopangwa katika meno yake. Alikuwa Amirul Mu'minin yuadhimu ahla ad-din, akiwapenda wacha Mungu, akiwapenda watu wanaofanya ibada. Wa yuhibbu almasakin, alikuwa anawapenda maskini, alikuwa anawapenda wanyonge. Fa ashhadu billah, na nashuhudia kwa Mungu, Dhirari anasema laqad raaituhu fi ba'dhi mawaqifi, nilimuona Amirul Mu'minin nyakati fulani, muda fulani, katika faragha zake na vikao vyake. Waqad arkha al-lailu sudula wa gharat an-nujum, ukiangalia mawinguni nyota zimefifia, ni usiku wa manane, kuna kiza, amekaa kikao cha faragha. Fi mihrabihi, katika mihrabu yake ametulia mwenyewe Amirul Mu'minin. Qabidan ala lihyati, ameshika ndevu zake mwenyewe. Yatamalmalu tamalmula salim, akiwa mwenyewe pale akisoma soma uradi, akiyumbayumba pale. Wayabki bukaa alhazin, lakini Amirul Mu'minin alikuwa analia sana. Fakaanni asma'uhu alana wa huwa yaqul, Dhirar anamwambia Muawiya, napokusimulia habari hizi na mambo haya kuhusiana na Ali, kana kwamba bado ninasikia yale maneno nilokuwa nayasikia yanatoka katika kinywa chake kitukufu na kuyasikia mimi. Fakaanni asma'uhu alana wa huwa yaqul, kana kwamba maneno yale yanasema sasa hivi huku akisema, Ya Rabbana, ya Rabbana. Thumma yaqulu lidunya ilayya ta'azzazti ilayya tashawwaqti hayhata hayhat ghurri ghairi, ewe dunia unajitamanisha kwangu, unajileta kwangu, kuwa mbali na mimi, kwa hakika nimekuacha talaka tatu. Amirul Mu'minin anaiambia dunia, fa umruki qasirun wa aishuki haqirun, kwa hakika umri wako ni mdogo, maisha katika dunia ni mafupi, hayana maana. Amirul Mu'minin anasikitika, anasema min qillati zadi wa bu'di safar wa wahshati at-tariq. Min qillati zad wa bu'di safar wa wahshati at-tariq. Anasikitika, amali ni chache, uchamungu ni mdogo, safari iliyopo mbele yake ni safari refu, lakini vile vile njia ya safari ile inatisha, ni njia ngumu. Muawiya alayhi laana aliposikia maneno haya, machozi yakaanza kutiririka katika mashavu yake na akaanza kuyapangusa na nguo yake, akasema hakadha kana Abul Hasan rahimahullah, kwa hakika Abul Hasan ndivyo alivyokuwa na Mungu amrehemu. Walfadlu ma shahidat bihi al-a'da, siku zote heshima, tukufu, fadhila, sifa zinaposemwa na adui yako huwa ni sifa za kweli kweli. Muawiya analia na kusikitika kuwa Amirul Mu'minin alikuwa ni mtu mkubwa. Amirul Mu'minin Ali yupo katika mihrabu yake kama kawaida. Ibn Muljim la'natullahi alayhi anakuja na kuweka upanga wake katika kichwa chake na utosi wake, panga ambalo lilikwenda mahala alipopiga Amru ibn Abdi Wudd al-Amiri katika vita vya Khandak, kama sintokosea. Tunakumbuka Amirul Mu'minin alipovishwa kofia ya vita na Mtume na mavazi ya vita na Mtume, na akawa anatoka kwenda kupambana na mkubwa wa makafiri mwenye nguvu, mwenye mbinu za kivita. Mtume sallallahu alayhi wa ali akasema, kharaja al-imanu kulluhu ila shirki kulli, kwa hakika kutoka kwa Ali mfano wake ni kutoka kwa imani yote inayokwenda katika ukafiri wote. Baada ya mapambano ya mwanzo mwanzo baina ya Amirul Mu'minin Ali na Amru, Amru alifanikiwa kupiga upanga wake kwa nguvu kabisa na ukatua katika kichwa cha Ali alayhi salam, upanga ambao uliacha athari na baadhi ya athari katika kichwa cha Ali, kwa sababu ni upanga uliokata kofia ya chuma aliyokuwa ameivaa Ali. Historia inasema Ibn Muljim alayhi la'na, upanga aliyompiga Ali ulikwenda pale pale mahala alipopiga Amru ibn Abdi Wuddil al-Amiri. Kwa hivyo ukazama na kufika katika utosi na katika paji la uso. Amirul Mu'minin akaanza kuambia, la yafutannakumul mal'un, kuweni makini huyu mal'un asije akawatoka na akawakimbia, mshikeni na muwe naye mikononi mwenu. Watu katika msikiti wa Al-Kufa wakapambana na kumshika Ibn Muljim alayhi la'na, akawa yupo katika mikono yao.
Amirul Mu'minin kachukuliwa akapelekwa nyumbani, akaitwa daktari, akaja akamtizama Amirul Mu'minin Ali. Daktari alipotizama jeraha la Ali alayhi salam, akamwambia msimamizi wa Ahlul Bait Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam kwamba jiandaeni kwa lolote, kwa hakika upanga aliyopigwa Ali umefika katika ubongo. Al-Imamu Ali akawa anajiuguza na uguzwa na watoto wake Al-Hasan wal Hussein, na ilipokuwa kinaletwa chakula mbele yake, maji mbele yake, maziwa mbele yake, aliwaambia kwamba mlisheni Ibn Muljim kabla yangu, mpeni maziwa Ibn Muljim kabla yangu, mpeni tende Ibn Muljim kabla yangu. Tizama huruma na moyo aliyokuwa nayo Amirul Mu'minin Ali. Akakaa Amirul Mu'minin na maumivu makali aliyokuwa nayo mpaka ikafika siku ambayo Israil alayhi salam anatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuichukua roho ya Amirul Mu'minin Ali. Amirul Mu'minin yupo katika hali ngumu, thumma ughmiya alayhi, akazimia kwa uchungu na jeraha alilokuwa nalo, na alipokuwa anaamka akasema hadha Rasulullah, namuona Mtume sallallahu alayhi wa ali wa ammi Hamza wa akhi Jaafar, namuona ammi yangu Hamza, namuona ndugu yangu Jaafar At-Tayyar, na waona masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kulluhum yaqulun, wote wananiambia ajil qudumaka alaina fa inna ilayka mushtaqun, ewe Ali, fanya haraka uje, njoo kuwa na sisi, hakika sisi tumekumisi, hakika sisi tuna hamu na wewe. Amirul Mu'minin anatizama, anazungusha kichwa chake, uso wake, mara anamuangalia al-Imamu al-Hasan, mara anamuangalia al-Imamu al-Hussein, anamuangalia Zainab, anaangalia familia yake. Amirul Mu'minin akawaambia astaudi'ukumullah jamia, na waaga, Mungu awe na nyinyi, Mungu awawafikishe, hafidhakumullahu jamia, Mungu awalinde. Khalifati alaykumullah, khalifati alaykumullah, wa kafa billahi khalifa, nayemwacha kwenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu anatosha kuwa ni mwenye kuachwa kwenu. Kisha akasema wa alaikumus salam ya rusula rabbi, akaitikia salamu ambayo inaashiria kwamba anasalimiwa na malaika wa Mungu. Thumma qal walimithli hadha falyamal al'amilun inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Kwa maandalizi ya hili, kwa ajili ya hili, basi wajitahidi wale wenye kujitahidi. Hakika Mwenyezi Mungu Subhana yupo na wale ambao wanamcha yeye na yupo na wale watu wema. Al-Imamu Al-Hasan Al-Hussein Ahlul Bait wanamtizama Ali alayhi salam, wanaona kuna mabadiliko katika uso wake. Wa araqa jabinu wa huwa yadhkuru Allaha kathira, mara wakaanza kuona jasho jembamba linatoka katika uso wa Ali alayhi salam, ile hali Ali anasema sema maneno na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma istaqbala alqibla wa ghammada aynayhi, Amirul Mu'minin akaangalia qibla kisha akafumba macho yake. Wa madda rijlaihi wa yadayhi, Akanyoosha miguu yake na mikono yake. Waqal, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, nashuhudia hakuna Mungu isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, na nakiri na kushuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wake na ni mja wake. Amirul Mu'minin akafumba macho na roho yake ikatoka ikapanda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amirul Mu'minin akaondoka duniani. Kifo chake kikawa ni katika tarehe ya 21 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku ya Ijumaa, mwaka wa 40 wa Hijra. Al-Imamu Al-Hussein Al-Hasan Ahlul Bait wakawa wanalia, kilio kinasikika kinatoka katika nyumba ya Ali. Watu wa Kufa wakaja wakaanza kulia kwa kilio cha Ahlul Bait alayhimussalam. Al-Imamu Al-Hasan anawaambia kwa hakika amefariki Amirul Mu'minin, hatuko naye tena Amirul Mu'minin. Fasahu sayhatan adhima, watu wa Kufa wakaanza kupiga ukelele mkubwa, Kufa ikaanza kutikisika, yote inalia kumlilia Amirul Mu'minin Ali. Ilikuwa ni siku kama siku aliyofariki Mtume sallallahu alayhi wa ali. Kiza kilikuwa ni kikubwa, hali ya mbinguni imebadilika, ardhi imebadilika, watu wote wanalia, inasikika tasbihi, malaika wanamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwenye kitabu cha Muntaha al-Amal ambaye ni Ash-Sheikh Abbas al-Qummi akasema vile vile katika maajabu yaliyoonekana, irtafaat aswatul jinni bin nahibi warratha, vile vile sauti za majini zilisikika kwa kulia kumuomboleza Amirul Mu'minina alayhi salam. Al-Imamu Al-Hasan na Ahlul Bait, Al-Imamu Al-Husain wakamuandaa baba yao Muhammad ibn al-Hanafiya, akasema tukamuandaa Amirul Mu'minin. Wa kana al-Hasan alayhi salam yughassilu wal-Husain yasubbu al-ma'a alayhi. Imam Hasan anamuosha, Husain anamwagia maji, wanamuosha Amirul Mu'minin. Wa kana la yahtaju ila man yuqallibu, hapakuhitajia mtu wa kumgeuza Amirul Mu'minin. Kwa nini? Bal kana yataqallabu kama yuridu al-ghasil yaminan wa shimala. Amirul Mu'minin Ali alikuwa anageuka yeye mwenyewe kuliani kushotoni kama anavyotaka muoshaji, hapakuhitajia mtu wa kumgeuza Amirul Mu'minin. Wa kanat raihatuhu atyab min raihati almiski wal ambar, na harufu iliyokuwa inatoka kwa Amirul Mu'minin ilikuwa ni nzuri ya kupendeza kama harufu ya miski na marashi ya ambar. Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam anasema kumwambia dada yake, ya ukhta halummi bihanuti jaddi rasulillah, ewe dada yangu niletee mabaki ya hanut yaliyobakia kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali. Zainabu akaenda haraka akarudi musri'a, ile hali amebeba baadhi ya yale hanut na manukato aliyowekwa Mtume sallallahu alayhi wa ali wakati anakafiniwa. Manukato yale alikuja nao Jibrail alayhi salam kutoka mbinguni, yakatumika kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali na yakatumika kwa mtoto wa Mtume na binti yake Fatima alayha salam, na yale yaliyobakia ndiyo leo yanatumika kwa Amirul Mu'minin Ali.
Wakaanza kumsindikiza Ali, wanampeleka kumweka sehemu yake ya mwisho, wanamsindikiza Ali kwenda kumzika mahala pake. Wakamfikisha sehemu husika, wakakuta kuna kaburi limeshachimbwa na mwanandani umeshapasuliwa. Limeandikwa kaburi lile, bismillahir rahmanir rahim, hadha ma hafarahu Nuhun an-nabiy lialiyin wasiyi Muhammadin. Kaburi hili amelichimba Nuhu mtume wa Mungu, amemchimbia Ali wasii wa Muhammad, na amelichimba kabla ya tufan kwa miaka 700. Na katika riwaya nyingine, hadha maddakharahu lahu jadduhu Nuhun an-nabiy lilabdi salih at-tahir al-mutahhar. Kaburi hili limeandaliwa na babu yake Amiri al-Mu'minin ambaye ni Nuh, amemuandalia mja mwema, mja ambaye mtoharifu aliyetoharishwa. Walipotaka kumshusha Ali katika kaburi lake, wakasikia hatifan, sauti inasema, anziluhu ila turbati tahira faqad ishtaqa alhabibu ila alhabib, mshusheni katika udongo mtoharifu, kwa hakika mpenzi amemkumbuka, amemmisi mpenzi wake. Ahsana Allahu lakum alazaa fi sayyidikum wa hujjati llahi ala khalqih, Mungu aufanye mzuri msiba wenu kwa mtukufu wenu, hujja wa Mungu katika ardhi. Historia inasema kama anavyohadithia al-Imamu al-Baqir alayhi salam kwamba al-Imamu Ali dufina qabla tulu'i al-fajr, alizikwa kabla ya kuchomoza alfajiri, na aliingia kaburini al-Imamu al-Hasan, al-Imamu al-Husain na Muhammad ibn al-Hanafiya na Ali, naam, na Muhammad ibn al-Hanafiya ambao ni watoto wa Amirul Mu'minin, lakini akaingia na mtu anaitwa Abdullahi ibn Jaafar, mtoto wa ndugu yake Ali. Walipoingia pale na kumshusha Amirul Mu'minin na kumwekea labina katika kichwa chake, tofali, kipande cha mchanga kwa ajili ya kukiegemeza kichwa chake, wakasikia sauti inasema, kana abdan salihan fa alhaqahu Allahu binabiyihi wa kadhalika yaf'alu bil awsiyai ba'da al anbiya. Walipomweka Amirul Mu'minina pale, ghafla Amirul Mu'minina akawapotea, akasikia sauti inasema, huyu alikuwa ni mja mwema na Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuunganisha na waja wema mawasii baada ya mitume alayhimussalam. Sauti ile inasema, hatta walau anna nabiyan mata bil mashriq wa mata wasiyuhu bil maghrib la ulhiqa alwasiyu bin nabiy, hata ikiwa nabii amekufa mashariki na wasii amekufa magharibi, basi yule wasii atatolewa mahala aliyokufa na kuzikwa kupelekwa kwa yule nabii na mtume mahala alipozikwa. Kwa maana ya kwamba Amirul Mu'minin akachukuliwa na kupelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huzuni ikawa ni kubwa, na Amirul Mu'minin Ali alitoa wasia kwa watoto wake kwamba kaburi lile lifichwe, kwa sababu kulikuwa kuna nia za makhawarij za kumtafuta Ali mahala alipozikwa na kuharibu na kujaribu kuutoa mwili wake.
Walillahi alhamdu, mwili umepelekwa mahala pengine, lakini ili kaburi lake lisiharibiwe, ilikuwa Amirul Mu'minin amehusia kwamba lifichwe na wala mtu asifahamu. Kwa hivyo alizikwa kabla ya salatul alfajr. Ahlul Bait wakawa wapo katika majonzi makubwa na masikitiko makubwa ya kuondokewa kwa mlezi wa familia na hoja wa Mungu katika ardhi. Amirul Mu'minin katika maisha yake alikuwa akitoka usiku wa manane kwenda katika nyumba za maskini na mayatima wasiojiweza, akibeba mikoba, mifuko ya ngano, ya mikate, akibeba pesa, akipita katika nyumba za maskini na mayatima wasiojiweza akigawa. Historia inasema Amirul Mu'minin alikuwa anaziba uso wake, anavaa kama ninja vile, ili anapompatia mtu asione huwa anayenipatia ni nani. Vipofu wasiojiweza katika jamii Amirul Mu'minin alikuwa anadili nao. Mama mmoja ambaye ni kipofu anakutwa siku ya tatu analalamika, kuna bwana mmoja alikuwa anakuja usiku nyumbani kwangu ananigongea, akinipatia chakula, akiniletea riziki. Leo ni siku ya tatu simuoni bwana yule. Maneno hayo anamwambia al-Imamu al-Hasan alayhi salam bila kujua kwamba ni mwanaye. Anamwambia mama, ni mtu gani alikuwa anakuletea? Anaanza kutaja mtu fulani hivi mwema kweli, anakuja hapa na chakula, ananiliwaza, ananiambia maneno mazuri. Leo ni siku ya tatu simuone mtu yule. Al-Imamu al-Hasan akamwambia adhama Allahu lakil ajr. Kwa masikitiko makubwa mtu huyu anayemzungumza leo ni siku ya tatu tumemzika, naye hakuwa mwingine ni Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalus salati wa atammu taslim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.